Hey guys, welcome on my channel. In case you are new here, tafadhali usisahau kusubscribe, kulike, kushare na kucomment. Kama wewe ni mara yako ya kwanza kuangalia chaneli hii au kuniangalia hapa, cha kwanza unachotaka kufanya ni kubonyeza hayo maneno hapa ambayo yameandikwa subscribe, ulike, ushare na ucomment kwa chochote ambacho unachojisikia. Usisahau kubonyeza hiyo notification hapo, yani kama kakengele hivi ambao katakuonyesha kila video ninavyoweka, utajifunza zaidi na zaidi. Please jamani, kuna wengine wana comment, yani zile comment ngumu, unajua mpaka unajiuliza huyu mtu kwa nini ameamua kusema hivi. Ukiona hichi ninachokifundisha hapa wewe hakikuhusu, tafadhali unaruhusiwa kuruka na kwenda kusikiliza vitu vinavyokufaa, kwa sababu hapa watu wengi wanakuwa, kila mtu anakula chakula kinachomfaa, si ndio jamani? Kwa hiyo ndio hivyo. Ukiona mambo haya ni ya uongo, ukiona mambo haya huamini, usijisumbue kuanza kucomment sijui nini, sijui huyu, sijui anafanya nini, yaani usijisumbue huo muda ukapoteza muda wako. Unaweza ukajump tu ukaendelea na mambo yako mengine, ukaangalia video zingine vinazokufaa. Asanteni jamani kwa wale wote ambao mmekuwa mkiangalia. Nachelewa sana kuwaletea video kwa sababu kuna baadhi wanafahamu kuwa nipo kwenye kipindi gani, kwa hiyo inakuwa kidogo ni changamoto kwangu kuziweka hapa video kwa wakati. Na wajali sana. Mimi nimekuwa nikifundisha au nikielimisha wadada upambanaji wa kutafuta na wakaka pia upatikanaji wa kazi nchi za Kiarabu, jinsi ya kufuata njia halali, jinsi ya kutengeneza pasipoti, jinsi ya kupata kazi na jinsi ya kwenda kuishi kule unako kwenda. Kiujumla nchi za ughaibuni, taratibu zote zinazotakiwa na kuwa naelimisha hapa. Sielimishi kuwa kwamba tu naelimisha nimejisikia kuongea. Naomba ufahamu hapa, narudia tena. Siongei tu kwa sababu nimeamua kuongea. No. Naongea nikiwa na experience ya hicho kitu, nikiwa mwenyeji wa hizo nchi nafahamu kabisa, nikiwa nawafahamu hao watu vizuri, yani vizuri sana sana sana. Kwa hiyo ninachokuambia hapa, ukikifata kitakupa mafanikio makubwa sana ambayo ipo siku utakuja kukumbuka kuwa kuna dada mmoja nilifuatilia anaongea hivi anaongea hivi, kweli nilipita kwenye ile njia alafu ikanisaidia. Kwa hiyo hiyo na mimi inanifurahisha zaidi. Tafadhali comment hapo chini swali lako lolote unajiuliza nitampataje huyu dada. Tafadhali nenda pale kwenye Facebook, andika Jemima Msalike, utanipata. Weka message yako pale. Watu wengi wanasema weka namba hapa na nini, siwezi kuweka kwa hapa kwa sababu watu wengi wanatumia tofauti na vile inavyotakiwa. Kuna wengine labda anatumia kiuongo, hata kumdanganya mtu, anamuibia, anamtapeli. Kwa hiyo namba iliyokuwepo ambayo naitumia, it is my personal number, siwezi kuiweka kwenye public. Lakini kama unahitaji kuongea mimi na wewe nikueleze chochote unachotaka, maswali yako nini, nifate hapo kwenye Facebook Jemima Msalike. Baada ya hapo utanipata na tutaongea vizuri kabisa. Leo nimekuja hapa kuambia kuhusu mambo ya kufungua account ukifika kule kazini. Hii inawahusu sana watu ambao wako Warabuni. Mko akiuliza sana kuhusu mambo ya benki, dada inakuwaje, tufungue account au tusifungue? Na mimi pia nimekuwa nikiwaletea hizi habari ya kuhusu kufungua account na nini, nimeshawaelimisha mengi sana huko. Nataka niwaletee sasa madhara na faida, niichambue hii. Baada ya kukuambia wewe ufungue, ni changamoto gani ambazo wewe unatakiwa uwe makini nazo ili zile pesa zako ziwe sehemu salama kabisa. Usije ukajutia ukasema, kwa dada mmoja alisema tufungue hii hivi na hivi, nikafungua afu baadaye nikaishia patupu na pesa zangu zikapotea. Na mimi sitaki mtu ajute hivyo. Nipo hapa kwa ajili ya kukuelimisha. Ufanye kazi, utumie nguvu zako, uone mafanikio kuwa hii ndio jasho langu ambalo nimefanya kwa nguvu zangu na mikono yangu na akili zangu, na sasa nimenunua kitu hichi, nimefanya hivi, nimefanya hivi. Fuatana na mimi kwenye hii video mpaka mwisho kwa utaratibu kabisa, step by step, step by step, ili uelewe. Ukiona hujaelewa, tafadhali rudia video mara mbili mbili ili ikupe faida zaidi. Usije ukakurupuka kuanza kufungua account na ukasema hukuelewa au ukaja ukanilaumu. Mimi sitaki hivyo, nataka ujifunze step by step, uelewe madhara na faida. Tafadhali twende mpaka mwisho.
Haya, nimerudi tena. Nimesema leo naongelea kuhusu kufungua akaunti kwa wale wote ambao wako nchi za Kiarabu, and especially wale ambao wako Omani. Maanake haya ni maswali mengi sana nimekuwa nikipata kutoka pale Omani. Wanasema, dada, nataka kufungua akaunti ili pesa zangu ziwe salama. Dada, nataka nifungue akaunti ili nikirudi nyumbani narudi na kadi yangu nizidraw pesa nikiwa nimefika nyumbani kuliko kutembea nazo mkononi, naona itakuwa sio salama kwangu. Dada, je, itakuwa sawa mimi kufungua akaunti hapa na zile pesa nikazidraw hapa zote, au nikaondoka na ile kadi nikafika nyumbani nikazitoa? Hayo ni maswali ambayo watu wamekuwa wakiuliza. Sasa nimekuja hapo kufafanulia hayo yote. Tega sikio lako mwanzo mpaka mwisho upate faida kuhusu hichi ninachotaka kukwambia. Kwanza kabisa, kufungua akaunti sio kitu kibaya. Ni salama na ni vizuri ukiwa nayo. Kama imeruhusu kufungua, fungua. Kama mazingira yameruhusu, fungua. Kitu cha pili, ondoa jambo kichwani la kusema nikisha kufungua akaunti hapa, navoondoka na kadi yangu naenda nayo Tanzania, nikifika kule sasa ndo nitaenda ATM nikadraw pesa zangu, nikae nihesabu na nifanyie kitu ambacho nataka kufanyia. Hicho kitu kiondoe kwenye kichwa chako au kwenye mawazo yako. Kwa nini nakwambia hivyo? Moja, mkataba wako ulikuwa wa miaka hii miwili. Umekaa mkataba wako wa miaka miwili umeisha. Ndani ya moyo wako, narudia tena, ndani ya moyo wako unajua ukweli kabisa kuwa mimi naenda nyumbani, sirudi tena kazini. Usiondoke na ile kadi ikiwa na pesa ndani yake, eti kwamba ukifika nyumbani utaenda kudraw pesa na uanze kutumia. Haitawezekana, kwa sababu yule bosi akisha kubroku, akisha kucancel pale airport, akagonga muhuri kwenye pasipoti yako, ina maana amejitoa yeye kwenye ile jina ya udhamini wa ile kadi yako ya benki. Ukifika nchini, kadi yako ambayo ilibeba majina yako, ile kadi ya kuishi pale miaka miwili, ina maana haiko hewani tena, imeshafungiwa. Sasa ukienda ATM kutoa pesa zako, kadi yako ya benki itakataa. Mfano hapa twende kwa mifano vizuri, yani nifuate taratibu, utaelewa vizuri sana, utapata faida vizuri kabisa. Yaani utaelewa kabisa kwa wale wote ambao wanauliza maswali kuhusu pesa zake ataondoka nazo vipi kutoka Muscat, Omani. Hii ndo kadi yangu ya benki, nadhani mnaiona hapa. Hii ndiyo kadi yangu ya benki ambayo inaitwa Benki Muscat. Sijui kama mnaona au kuna mwanga kidogo hapo. Benki Muscat hii hapa, au nigeuze hivi ndio mtaona vizuri. Hivyo nakuwa nimegeuza juu chini hivi tu mnaona. Hii ndo kadi yangu ya benki Muscat. Sasa basi, nimeshafungua akaunti nikiwa Omani na kadi yangu ndo hii. Pesa zangu kila mwezi bosi wangu ananiwekea humu. Naondoka pale nikiwa nimemaliza miaka miwili. Pesa zangu zote zipo humu. Akili yangu inaniambia nikifika nyumbani niende ATM nikaingize benki nini ya kadi yangu ili nitoe pesa nitumie. Jibu ni hapana, kwa sababu mimi na bosi wangu au mimi nimesha cancel kule, sirudi tena. Nimeshamwambia bosi kuwa mimi sirudi, naenda kwenye mapumziko moja kwa moja. Ina maana kadi yangu imefanyaje? Imeshafungwa. Kadi yangu ya Omani hii hapa. Jamani, naitafuta kadi iko wapi?
Nimetafuta kadi yangu ya Omani hapa sioni, lakini natumia mfano wa kadi nilokuwa nayo hapa ili mnielewe vizuri. Nimeambiwa kadi yangu kwa mfano ya Omani ndio hii. Kwa wale ambao wanaishi Omani wanafahamu kuwa inaitwa bataka. Hii ndio bataka yangu ya miaka 2. Tumeelewana hapo vizuri? Hii ndio bataka yangu. Mfano sasa huu bataka yangu nimeona siioni hapa, ndio maana nimesema hii ndio bataka yangu, mfano nakupa, ambayo iliniweka mimi nchini miaka 2. Sasa ndo naondoka narudi nyumbani nikiwa nina bataka zangu mbili, na bataka ya benki Muscat, na nina bataka ambayo nilikuwa nikitumia pale kwa muda wa miaka 2 au pengine 4. Kwa hiyo ninavyoondoka pale nchini, mimi nilifungua akaunti kwa jina langu nikitumia bataka yangu hii hapa. Lakini sponsor wangu ambaye alifanya mimi nipate hii bataka ni bosi wangu. Huyo ndo sponsor na huyo ndo mdhamini wangu ambaye alinibeba mimi niishi kwenye nchi ya Omani kwa muda wa miaka 2 nikitumia jina lake, ndipo nilipata hii bataka. Kwa hiyo hata kama nilifungua akaunti yangu kutumia bataka yangu, mnielewe vizuri, hata kama nilifungua akaunti kutumia bataka yangu ya miaka 2 au kadi yangu ya miaka 2 ya kuishi pale, ninavyoondoka na kadi hii ya benki kurudi nyumbani, sio kwamba nina nguvu ya kwenda kudraw pesa kwenye hii kadi eti kwa sababu nilifungua hii account kutumia bataka yangu. Kumbuka hii bataka yangu ilibebwa na jina la bosi wangu, yeye ndo alikuwa sponsor wangu. Baada ya mimi kutoka airport na nimeshamwambia bosi kuwa mimi sirudi, aligonga muhuri kwenye pasipoti yangu, au niseme amegonga muhuri kwenye pasipoti yangu, na nikaweka vidole kuwa mimi bosi, nashukuru kwa muda nilokaa, tumekaa salama mimi na wewe, siwezi tena kurudi, kwa hiyo nawashukuruni jamani. Kitendo cha kugonga tu ule muhuri na mimi kuweka vidole na yeye mwenyewe kucancel pale kila kitu, mimi hii bataka yangu ni hewa, haiwezi ikasapoti kufika huku Tanzania na kutoa pesa kwenye hii account. Kwa hiyo acha kufikiria kuwa mimi nitafungua benki alafu nitaondoka na kadi yangu nikifika nyumbani ni draw. Hapana. Hata kama unajua mimi si narudi miaka 2, lakini naenda na kadi yangu nikifika nyumbani nitadraw pesa. Acha fikra hizo. Yule ni bosi, binadamu, na wewe ni binadamu. Maneno ya hakiba simaanishi kwamba ni mbaya kwako au wewe ni mbaya kwake au wewe hivyo. Hapana. Ondoka ukiwa umeshazitoa pesa zote kwenye hii kadi. Unazitolea wapi? Nenda ATM ukiwa pale pale kwenye nchi, pale pale Omani, nenda kwenye ATM machine, kazitoe pesa zako zote zilizomo ndani, rudi na hii kadi ikiwa empty, haina kitu, na pesa zako ziko mkononi kwenye handbag yako, ili usije ukafika nchini nyumbani kwenu, namaanisha unafika unakuta imetokea changamoto yoyote, ukachelewa kwenda benki, au ukaenda benki ikagoma, au ikatokea by mistake yoyote ambayo imetokea, utakosa msaada, utakosa jinsi ya kuzitoa zile pesa. Itabidi mtafute bosi, sijui aende kule benki, na wewe ulifungua kwa jina lako mwenyewe, ulitia saini mwenyewe, mambo yatakuwa ni mengi, alafu utakuta pesa zako zimepotea. Tafadhali jamani, kwa mtu ambaye amefuatisha hii video mwanzo mpaka mwisho atakuwa ameelewa nini nilichokiongelea. Usikatazi kufungua account. Kufungua account ni nzuri kwa sababu una save pesa zako ukiwa pale, lakini unapoondoka hakikisha unazitoa zote kwenye account, alafu narudi nyumbani ukiwa nazo kwenye handbag, na hii account yako iko mikononi. Haijalishi unaenda Tanzania na kurudi au hutorudi au unaenda hivyo. Nadhani nimeeleweka jamani, nawapenda sana.